Kwa hivyo kuna nafasi za kuambia nina wawili nyumbani, nataka uje uwe wa tatu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua wanaume hawatosheki. Kwa hivyo kutosheka kwao, wacha niwape wanne, ule mwenye watano huyo ni mwingine fisi.
Ati mama sisi?
Hawatoshe, hamtosheki.
Ati sisi?
Hamtosheki.
Ah.
Waume hamtosheki.
Ah.
Sasa Mwenyezi Mungu kaona apendi zinaa, ndiye akatupa sisi mweza wana. Hata siku hizi naona Wakristo wana bibi wawili.
Mama, usiwapatie wanaume hiyo ruhusa, na ukiwaambia hawatosheki huko nje hatutapumua.
Sasa
Hatutapumua. Waambie wao wenyewe ndio wanachagua kutotosheka.
Hujanipata vizuri. Hawatosheki, umepewa mpaka na kitabu cha Mwenyezi Mungu, oa wane, watano enda kumtafuta wa nini? Wao kwenda kujitangaza, wewe uko single wajitangazia nini?
Mimi naona ni tamaa tu zao za dhambi, si kwamba hawatosheki, ni tamaa tu zao za dhambi, yaani wanafanya tu dhambi hadharani.
Na wewe uko tayari. Hawatosheki manake kwanza wao ujuta, ndio nakwambia hawatosheki. Ana bibi yake mzuri mpaka wewe mwenyewe mwenye kuambiwa yuko single kajitumbukiza, utajiuliza huu mwanaume kwani macho yake yako vipi? Mke wake namuona mzuri tena mrembo kunishinda, mbona amemwacha yeye ndani ya nyumba akawakufulia nyumba, atoka nje kutafuta mwingine? Kwa hivyo wewe ukiwa mwanaume tosheka, na kama ni ukweli zungumza ukweli. Ukizungumza ukweli utakuwa umepunguza majanga mengi, manake yule mtoto wa kike akiingia kwenye mapenzi yako, na unajua penzi la kuiba watu hupendana sana sana, tamu sana.
Ntamu.
Kwa hivyo hapa itakuwa ni kifo ama umpoteze mwingine maisha. Kwa hivyo bora umwambie, na umwambie mimi naoa kwa sababu gani, na mwingine ndio huyu naye asikatae, wewe ubaki ukilalamika, oh, mimi mbona nimekataliwa. Mpe ukweli wake wote, mwambie mimi nakupenda na kuona tabia yako, nishakuchunguza nikaona unaridhia. Naye anza kukuuliza, na kwani ule yuko huko, kama umemwambia ukweli akutoshelezi, mwambie anitosheleza, amezaa, ananitosheleza, kuna hivi na hivi. Waona, manake pia kuna wanawake wapendi usumbufu. Yeye hata ukishamwoa umwachie burudani yake, awe ajali kama kuna mume ndani ya nyumba.